Ya jana nimetuma mikeka mingi sana, nimetuma mikeka mingi. Kuna huu mkeka ambao ulifanya vizuri katika grupu la free. Link ipo chini ya video kama utahitaji, gusa linki. Ukishagusa moja kwa moja itakupeleka WhatsApp. WhatsApp kuna group la free, ndipo ambapo natumaga mikeka mbalimbali, licha ya kwamba YouTube pia natuma mikeka mingine. Huu ni mkeka ambao ulifanya vizuri, lakini pia kuna huu wa Clyde pamoja na kina John Stone au pia niliweka both team to score. Huu nao ulifanya vizuri pia niliposti huko na umefanikiwa. Kuna baadhi ya watu wamepata faida katika siku ya jana. Niwape hongera wale wote ambao wamefanikiwa, na hapo nituma kwenye group la free kwamba mimi na posti video ya YouTube, lakini kuna muda nakosa kuposti, kwa hiyo nilazimika ni posti kwenye group mbalimbali kuokoa muda, kwa sababu nakuta mechi imebakia lisaa moja, masaa 2. Kwa hiyo ili mradi kuendana na muda lazimika kuposti huko, umeona eh? Lakini pia kama unahitaji kodi za mikeka hii ambayo inaituma unaweza ukajiunga na Paripesa, linki nimekuwekea na Paripesa. Paripesa unatakiwa kuingia Google, andika Paripesa. Ukishaandika Paripesa utafungua akaunti yako. Usisahau kuweka promo code Rama 50 kupokea bonus hadi 130% endapo utapoweka hadi shilingi 300,000. Kwa hiyo utapokea bonus, ni muhimu sana. Kwa hiyo ukishajiunga na Paripesa utaweza kudownload application ama kutumia website, vyovyote unavyohitaji, ila mimi natumia hii application. Baada ya hapo basi utakuwa unachukua kodi nazozituma huku na kuziweka katika akaunti yako ya Paripesa na kusteki. Sasa leo nimekuletea beti slip tatu. Beti slip yetu ya kwanza ni hii ambayo nimejumlisha mechi ya saa 7 pamoja na mechi ya saa 2. Mechi ya saa 7:30 ni Jeonbuk Hyundai pamoja na Gangwon. Hii nimempa Jeonbuk Hyundai hashinde. Lakini mechi inayofuata ni mechi ya Galatasaray pamoja na Cagliari Calcio. Hii nimeweka both team to score, ina maana hizi mechi wafungane. Kwa hiyo hii ni bet slip ya kwanza, zimebakia bet slip mbili, na nitaenda kukutajia kodi ya bet slip hii kisha tuendelee na mikeka mingine inayofuata. Okay, kodi yake hapa, kodi yake hapana, kodi yake hapa, save bet slip. Kodi yake ni 28 8 PE, 28 8 PE ndo kodi ya huu mkeka. Twende katika mkeka mwingine, twende tukajionee. Mkeka mwingine utakuwa na mechi ya Fenerbahce pamoja na Ittihad, nimeweka both team to score. Huu ni mkeka ambao utaanza saa 12 ukianza na mechi ya Klubi pamoja na Salpa ambayo inacheza saa 12:30. Hii nimeweka over 2.5 chaguo langu, nimeomba hivyo lakini pia nitaenda kutajia kodi yake. La, unaweza ukaedit hii mikeka yangu ambayo naitumia ukachagua machaguzi sahihi ama ukajumlisha mechi ili mradi kupata matokeo. Haimaanishi kwamba kuweka hivi kwamba nina asilimia kubwa, hapana. Isipokuwa uchambuzi wangu ndio umesema hivi. Kwa hiyo wewe unaweza ukaedit mikeka ama ukaangalia mawazo ambayo umeweka wewe na ya kwangu, je, yanafanana? Umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo iko hivyo, nasema hivi kuepusha lawama. Unajua mimi nikitengenezaga mikeka nikiweke inakuwa kama yani mambo yakienda vibaya inakuwa kama napata lawama hivi, umeona eh? Lakini mambo yakienda vizuri watu tunafurahia. Unaona, kwa ndio maana nimesema hivyo. Unaweza ukaedit pia kujiongezea nafasi ya ushindi, kwa sababu mikeka yangu iko vizuri na tunafeli tu kwa sababu ndio hivi nyakati. Kodi yake ni DGYPE, DGYPE ndo kodi ya huu mkeka ambao nimeutaja hapo. Mkeka wa mwisho utakuwa na mechi moja tu, nayo ni hii hapa ya singo nyingine ni hii hapa. Singo niliyokuambia ni hii ambayo ni Brani pamoja na FC Salzburg. Nimempa FC Salzburg, nimepita na odds mbili. Nimeona hana sababu yote ya kupoteza, japokuwa mpira una matokeo ambayo ni ya tofauti, lakini nimeona hana sababu yoyote ya kupoteza. Kwa hiyo nimempa ama nimemwomba Salzburg ashinde. Ya, kwa hiyo huu ndo mkeka wa mwisho, na kwa wale watu ambao wanahitaji kodi sio mbaya. Ngoja nikutajie tu kodi yake hapa, nitafute share. Okay, tafuta mkeka huu.
Kodi yake ni XUYPE, XUYPE. Hiyo ndio kodi ya huu mkeka kama nilivyokuambia mwanzo. Pia tunaweza tukajumuika katika magrupu ya WhatsApp ili mradi kuweza kupata mikeka mingine endapo pale muda utakuwa mchache na nimefanya uchambuzi, basi utafanya hivyo. Hakikisha pia una subscribe katika chaneli hii ili mradi kuendelea kupata mikeka mbalimbali ambayo nitakuwa nakutumia kila siku. Asanteni.